Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah kwa kazi ambayo tulikuwa tumeanza hapa katika hii moski ya Yatima, alhamdulillah inaelekea ukingoni kuisha, kwa sababu tusapiga ceiling pande zote mbili. Hii ni pande ya wanawake ndio ilikuwa imebaki na tusaweza kumaliza ceiling mashallah, na imewekwa vizuri kwa ustadi na mashallah ajab sana. Na upande wa pili kuna msikiti ya upande wa wanaume pia nayo hiyo ndio tulianza nayo tumemaliza. Rangi inaanza kesho, tumalize mambo ya rangi kwa sababu rangi iko alhamdulillah. Na ndugu yetu kesho ni fila kujazajaza hizi na kupiga rangi alhamdulillah. Ila Waislamu tulikuwa tumepungukiwa na jambo moja na tuliwaeleza ile jambo ambalo tulikuwa tunahitaji tukimaliza rangi vizuri, ni vizuri pia msikiti iwe na spika ambazo ni spika nzuri, na tukasema tunahitaji spika, horn speaker mbili, hizo ni zile za juu za kuadhini zinapiga sauti nje, na pia tunahitaji spika mbili za ndani ambazo huanga ni spika ndo, yani model ya siku hizi ndogo vizuri, inaleta sauti mzuri, ambao ni upande wa wanaume moja na upande ya wanawake mmoja, yani ya wasichana. Hii tukawaambia tunahitaji shilingi 25,000 na spika moja hiyo ya ndani inataka 25,000 na hiyo ingine 25,000. Very good speaker ambayo inachuja vizuri kwa sababu mashine wako nayo alhamdulillah, tutaona kama itaweza kubeba hizo speaker vizuri. So ilikuwa tu inahitajika hizo spika mbili ambayo ni 25,000 25,000 ambazo ni hizi za kuweka kwa msikiti. Watu wanaijua hii new model ambayo imekuja ni speaker very smart na ziko na duration nzuri. Na hizo horn speaker moja inatoka 17,000. Tunanunuanga ile horn speaker ya plastic. Mkikumbuka ile msikiti tulijenga upande ya Nyathona, tulinunua hizo za plastic. Wangige area Nyathona tulinunua hizo za plastic na mpaka leo zinaendelea. So wale walitoa bado wanapata thawabu. Inatoka 17,000 moja, so mbili inakuja 34. So Muislamu na uwezo unaweza nunua hiyo spika moja, inatangaza Allahu Akbar, Allahu Akbar, watu wanaadhiniwa, wanakuja hayya ala salah, hayya ala falah, unapata thawabu mahali huko. Pesa umeweka kwa banki, umeweka wapi? Leo ukiondoka nafsi yako ikang'olewa, itakuwa zile pesa ni wengine labda wanagawana, wanaanza kuzitumia katika njia nyingine, lakini wewe ndio ulistruggle kuzitafuta. Tutengenezeni akhera zetu na ile mali ambayo Allah ametupa, so tuweze kutengeneza, kwa sababu hiyo ndio tumebakia hapa tu, hizo spika mbili za ndani na horn speaker mbili. Hiyo peke yake itakuwa tumekamilisha mambo ya hii mosque. Itakuwa sasa watu wanaendelea na sala, kwa sababu mambo ya rangi tumekamilisha, iko ni kuanza kupigwa, tumalize hiyo story. Mimbar tuko nayo alhamdulillah. Hiyo ingine hakuna kitu ambayo tumebakisha isipokuwa hizo nini fani tuko nazo tulipata alhamdulillah, pia hiyo tunashukuru. So kitu imebaki ni kitu tunaita spika mbili za ndani, sound system, spika mbili za ndani na horn speaker mbili peke yake. Hizo za plastic huwa zinarusha mbali sana. So hesabu yote toto ni 80, nakuja 84,000. So 84,000 kuna Waislamu wanaweza toa 10,000 10,000, Waislamu wanne ama 1,000 moja, Waislamu 84. Hiyo story tukamaliza, alafu tukaenda katika shughuli nyingine. Waislamu wallahi, msione kama tunawasumbua kwa wingi, tunawatakia mema, thawabu tunawaletea. Toa katika msikiti, watu wasikie sauti, watu wapate kuitwa na muadhin, sauti ifike, unapata thawabu. Hii ni upande wa wanawake na upande wa wanaume. Tusamaliza pande hii, kama cameraman ataona vizuri atamulika. Ni rangi tu imebaki, mashallah, ajab sana, ajab ajab ajab. Pande ya wanaume nayo tulipiga nini yake, kama ataweza kuchukua alahe cameraman, unaona huku nayo tulimaliza, ni rangi tu. So kesho kutwa tutawapatia feedback za rangi. Sasa utaona nayo itashine kushine, kwa sababu fira ikianza kesho, kesho kutwa rangi tunamaliza, sababu rangi hai take time sana.
Hii ndio ilikuwa na kazi sana, kuweka balancing, kuweka nini, hizo mbao, kupiga nini. Sasa hii ndio ilikuwa kazi kubwa sana. Alafu mimbar tunaleta, yani kila kitu, yani itakuwa mashallah ajab. Hii msikiti watu waweze kumwabudu Mwenyezi Mungu. Haya, Ustadh Al-Akhi Ali, inshallah na wewe uweze kufikisha mawili matatu tusikie itakuwa namna gani, kwa sababu tunahitaji hizo sound system inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, leo ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia afya na tumetoka mbali na hii mambo ya ujenzi ya msikiti. Tumetoka mbali na mahali tumefika, tunakaribia kumaliza. Waislamu, hii ni kazi ya kila Muislamu ambaye ana mali au sio na mali. Hii ni kazi ya kila Muislamu. Ukitoa shilingi 500 yako, 1000 yako, hata 200 yako, 300 yako, hata 10,000, 20,000, haitapotea. Hii ni sadaqatul jaria, ni mali ambayo unatoa kwa mfuko yako ya duniani unapeleka mfuko yako ya akhira. Utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya mwisho. Umetoa shilingi 1000 kwa sababu ya ujenzi ya msikiti, Allah subhanahu wa ta'ala anakupatia nyumba ndani ya janna. Nauliza, ya Allah, nimepataje hii nyumba? Ukaambiwa ulitoa shilingi 1000 ikajengwa msikiti ya mayatima. Ukatoa shilingi 500 ikajengwa msikiti ya mayatima. Ukanunua spika ukaweka kwa msikiti ya mayatima. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala malipo yake si kidogo. Chochote tunafanya hapa duniani tunalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tukifanya khairi yoyote Allah subhanahu wa ta'ala atatulipa, na ni ahadi ameweka. Mukijenga nyumba ya msikiti duniani, Allah subhanahu wa ta'ala atatujengea nyumba ndani ya Jannatul Firdaus al-A'la. Kwa hivyo Waislamu, tumewauliza tu hii spika nne, hizo horn spika mbili na hizi spika za ndani ndio zinakuanga expensive kuliko horn hizi mbili za ndani zinakuanga ni expensive, sababu tumenunua na tunajua. Kuna hizi spika zinachuja sauti kutoka nje isiingie. Mtu hata akiwa kule nje akiongea kwa microphone hata haitasikika, lakini inatoa sauti nzuri ndani ya msikiti. Ndio maana tumesema tupate hizo spika nne kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala aturidhie hapa duniani na kesho akhira, na Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe katika Jannatul Firdaus al-A'la. Kwa hivyo Waislamu tunaongoja hiyo mchango, sababu juzi pia tuliwaeleza bado hatujaona feedback yoyote, na leo tunarudia kwa sababu kesho tunaanza kupiga fila hizi ceiling board, na kesho kutwa itaanza rangi, kazi ya rangi. Kwa hivyo tukimaliza msikiti itahitaji hizo vitu, na ni vizuri tujikakamue kiasi tuweze kupata hizo maspika. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala tukutanishe katika Jannatul Firdaus Allah, na yoyote aliyetoa Allah subhanahu wa ta'ala amzidishie fi dunya wal akhirah, na yule hajatoa pia Allah subhanahu wa ta'ala ampatie mali ya kutoa na ampe nia ya kutoa. Kutoa ni imani ndugu zanguni, sio kujifanya. Kutoa ni imani, ni Allah subhanahu wa ta'ala akubali wewe kutoa na akukubalie sadaka yako. Kwa hivyo Waislamu, mimi nasema tunaongoja mchango wenu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salim.
Taniita Wycliffe.
Wycliffe. Muislamu, Mkristo, Wycliffe?
Sifahamu hiyo, tunaweza acha, sio Muislamu wala Mkristo.
Sio Muislamu wala Mkristo, maana yake katikati. Ehe, lete vitu tusikie.
Okay, swali ni hii, ni kutaka tu kujua. Nafikiri kulingana na nyinyi Mungu ni wa haki. Sasa swali langu ni mbona wanadamu hawatoshani kimapato, ki riziki haitoshani, na ila Mungu ni wetu sote.
Asante sana. Kaka yetu anauliza swali nzuri sana. Anasema Mwenyezi Mungu ni wa haki, lakini wanadamu hawatoshani kimapato, kiriziki na nini. Hii Ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye na humnyima amtakaye. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anakujua kabisa na anajua huyu nikimpa huyu atafanya labda kadha wa kadha. Mwenyezi Mungu anagawa anavyotaka. So kuna wale anawapa, kuna wale ambao pia anawapa lakini hawaweki katika level moja. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anakujua zaidi. 50:16 Qur'ani kwanza. Tumpeleke pole pole, hataelewa tu. Yaani wewe leo tungekuwa wote ni matajiri, nani angeenda kufanya kazi kampuni? Kampuni ingeraniwa namna gani?
Wote wangekuwa na magari, ingekuwa inapita wapi?
Sasa si zote tungekuwa na magari, ingekuwa zinapita njia gani? Zote tungekuwa ni bilionea, nani angejengea mwenzake nyumba? Yaani Mwenyezi Mungu anatoshanisha watu, kwa sababu kuna huyu anahitajika ndo afanye kadha wa kadha wa kadha. Zote tungekuwa ni marais, nani angeongoza mwingine? Zote tungekuwa polisi, nani angechunga mwenzake?
Sisi wote tungekuwa maskini.
Zote tungekuwa wanajeshi, zote tungekuwa maskini. Na ngoja kwanza tusikie Qur'ani 56 Qur'ani 50:16.
Nani angesaidia mwenzake?
Pole pole tumpeleke.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na bila shaka tumemuumba mtu,
Na bila shaka tumemuumba huyu mtu,
nasi tunajua yanayopita katika nafsi yake,
tunajua kile kitu kinachopita katika nafsi ya huyu mwanadamu.
nasi tu karibu naye zaidi kuliko mshipa wa shingo yake.
Yaani Mungu ako karibu na sisi kuliko hata hii mshipa ya shingo yetu. Alafu inapokuja kwa riski, Mwenyezi Mungu humpa riski amtakaye na anafanya anavyotaka. Kuna wengine amewazidishia, kuna wengine wako chini. Na ndio unaona kwa mfano wewe saa hii uko na afya, kuna mwingine ni mgonjwa, amekaa 20 years ni mgonjwa, na Mungu ni wa haki. Na wewe hujagonjeka. Unanipata vizuri eh?
Kuna wengine wanapata mali wakiwa na umri mdogo, kuna wengine wanapata wakiwa na umri mkubwa.
Kuna wengine wanapata mali akiwa kijana mdogo 20 years, unapata anaenda na Audi, anaenda na Mercedes. Na kuna mwingine naye anatajirika akiwa na miaka 50 ama 70. So Mungu hugawa riziki anavyotaka na hugawa kwa waja wake anavyotaka. Hiyo huwezi kumwambia namna atakavyogawa Mwenyezi Mungu. Humpa amtakaye. Na kupatiwa riziki sio kumaanisha ndio Mungu anakupenda, hapana. Kuna watu wana riziki ni matajiri lakini wana shida zaidi kukuliko. Mtu anakuwa ako na pesa lakini amewekewa hawezi kula mboga, hawezi kula ugali, sijui hawezi kula hii, amewekewa limitation nyingi. Wewe huna hiyo mali lakini wewe ukipatana na kitu yote unapepeta na mwili wako iko sawa, ina respond vizuri.
Hata unakosa nguvu za kiume kabisa.
Hiyo zote ni neema.
Unazaa kama mtoto kamoja.
Wacha. Okay, simaanishi okay, hili swali ni sio apart from watu individual, but pia tuseme ni mataifa ama tuseme kwa mfano
Weka swali ulinyooshe kabisa.
nasikia kama ugaibuni huko ni kuzuri. Sisi Afrika okay, hata Uarabuni ni sawa, tuseme hapa Middle East,
Ugaibuni yani Uarabuni ama uko nini?
Ugaibuni hata Tanzania ni ugaibuni, hata Uganda ni ugaibuni.
tuseme Middle East hapo wako sawa ukikompea na sisi, mbona na Afrika?
Wako sawa sometimes kwa sababu pia viongozi wanaowachagua ni viongozi wanaojali wananchi wao. Sasa wewe ukichagua kiongozi ambao ni corrupt, anakula pesa yote, alafu bado unamchagua. Sasa wewe unatarajia maendeleo wapi? Katika nchi nyingi, kwa mfano kama China, ukipatikana wewe ni corrupt, unauawa pale pale, wana sheria hiyo. Na ndio unaona China ni almost billion, sijui kama wamefika 1 point something billion watu katika hiyo nchi, lakini kidogo unaona wanaendelea vizuri kwa sababu asilimali wanaziangalia vizuri. Nanipata vizuri eh? So hiyo inategemea na wale viongozi mnaochagua. Sasa usije ukalalamika kwa sababu viongozi wewe ndio unaenda kuchagua.
Sasa
Sasa ukichagua kiongozi mbaya, maendeleo mabaya.
Ukichagua jambazi utaonyesha ujambazi.
la mwisho sasa, viongozi okay, je, mnaamini viongozi ni Mungu amechagua ama ni sisi? Mbona Mungu aruhusu wale wabaya wazidi tu kuongoza hii Afrika tu wakiendelea wakiendelea? Mbona?
Asante sana. Watu waovu
Na Mungu anatupenda, ukumbuke anatupenda, lakini anaruhusu viongozi wabaya wakuwe tu wakituongoza.
Asante. Wakiuongoza. Kwa sababu Mungu habadilishi kaumu mpaka ile kaumu ijibadilishe yenyewe. So ni nyinyi kwanza mjibadilishe ndio Mungu awabadilishe. So nyinyi ndio waovu, ndio mnapewa viongozi waovu.
Wewe mwenyewe ni fisadi.
We mwenyewe fisadi, ndio Mwenyezi Mungu anakupa bado fisadi mwenzako.
Anasema
Sasa Mwenyezi Mungu huwabadilisha watu wakati wamejibadilisha wenyewe. Mungu hawezi kukulazimisha chochote mpaka ujibadilishe wenyewe ndio mtabadilishwa na Mwenyezi Mungu. So ni nyinyi kwanza muwe wacha Mungu, alafu Mwenyezi Mungu mumuombe sasa awape kiongozi mzuri. Lakini ikiwa nyinyi mnafanya maovu, mnafanya fisadi, Mungu anawaletea bado kiongozi ambao ni kutokana na nyinyi, ambaye ni fisadi mwenzenu. Sasa usilaumu katika hilo.
Anatupenda.
Anatupenda kabisa, kwa sababu leo mimi napenda kijana yangu, lakini bado nachukua kiboko na chapa huyo kijana yangu, lakini nampenda kwa sababu nampenda ili nimnyooshe. Sio kwamba wakati unaumia haupendwi na Mungu. Mungu anakupenda ndiye anakupa afya.
Hizi ni generations.
Anakupa afya.
Generation zinaenda zikiendelea, tunaumia.
Ni baadhi, kwa sababu kwa mfano katika nchi ya Kenya kuna watu ambao hawajai suffer. Sio useme generation, sema tu baadhi ya watu ndio wanasuffer, kwa sababu Kenya kuna watu hata hajui shida ni nini. Tangu azaliwe, amezaliwa bado ako kwa maziwa, asilimia kama 30 hivi ama 20.
Kuna wengine wakija huku wanagonjeka hapa tu wakikanyaga
Akikanyaga hii umvi atagonjeka.
Haifiki 30.
Ndio nakwambia sasa inaenda namna hivyo, lakini riski anayegawa ni Mwenyezi Mungu na anagawa anavyotaka. So hata wewe useme ni maskini, kwanza wewe ni tajiri mkubwa sana. Leo una macho inaona, kuna mtu hana hiyo macho haioni, anaenda akipapasa. Leo wewe una miguu unatoka unatembea bila kulipishwa na mtu kodi ya miguu kutembea. Leo ungepanda gari utembee mpaka Donholm unalipishwa, lakini ukitembea na miguu hakuna mtu atakayekulipisha, na utumii mafuta, unatumia power ya Mungu. Hiyo vitu yote Mungu amekupa ni neema, lakini wewe huangalii hiyo, labda unaangalia mtu anaishi Runda na namna yuko. Unaambiwa ukitaka kufaulu angalia aliyoko chini yako. Kuna mtu hana uwezo wa kununua shati kama hii yako umenunua nzuri mno. Kuna mtu anatembea na matambara. Kuna mtu hana uwezo wa kununua kiatu. Wewe una uwezo. Wengine hawana miguu ya kuvaa hiyo kiatu. Wewe una uwezo, una viatu, una nini? Wewe unafaa ushukuru. Angalia aliyeko chini yako, acha kuangalia walioko juu yako. Ukiangalia walioko juu yako utakufuru. Utakufuru. Kwa sababu kuna mtu akana kagari kamoja, akiangalia yule mwingine ako na mandege atakufuru. Kuna mtu ana baisikeli ama pikipiki, akiangalia yule mwenye gari atakufuru. We shukuru katika mahali Mwenyezi Mungu amekuweka, na endelea kutia bidii na muombe Mwenyezi Mungu atakufungulia riziki. Hii riziki Mwenyezi Mungu anaigawa tu, na usiwe na wasiwasi. Kama umeandikiwa riziki yako itakupata. Lete swali.
Sina lingine. Sina lingine.
51 56 Qur'ani uteremke baba.
Umefikia kusilimu au bado?
51 56 Qur'an teremka tupe vitu.
51 56 Al-Karimu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Leo sisi tunalalamika, tunalala labda nyumba hapa kijiji, ya labda nyumba ya mabati, unalalamika. Lakini kumbuka kuna mtu hana nyumba ya kulala.
Analala nje.
Analala nje. Anapigwa na baridi nje. Lakini sisi alhamdulillah, unaingia kwa hiyo kanyumba ka mabati, hata kama ni 10 by 10, unafunga, unalala labda kwa mahali umetandika.
Tashwishi yangu sasa ni ule mwenye analala nje.
Sasa huyu analala nje, ni Mungu wake, yeye amempenda kabisa, na ndio unaona analala nje na hapati limunia.
bado huyu Mungu anampenda
Wewe unalala kwa masho na unapata limunia.
Wengine wanakula jalalani.
Mwingine anakula katika ile nini mnahitaji ile dustbin, lakini hagonjeki. Wewe kidogo ule ambaye anaishi hiyo maisha ya juu, akijaribu tu kupata kitu kidogo hivi asagonjeka. Hizo ni neema Mungu amewapatia tofauti. Na unapata huyu analala nje, anakaa mwaka mzima hajaenda hospitali, lakini huyu analala labda hiyo unasema hali ngamapo wapi, amejaza ni kama chemist yako nayo kwa nyumba. Hapa anaumwa, hapa anaumwa, hapa anaumwa. Sema alhamdulillah. Mungu akikunyima hii amekupa hii. Usidhani sio kila mtu yote ana mali ati ana raha, hapana. Kuna watu wana mali. Kwa mfano acha nikuambie, kuna mtu mmoja alikufa, alikuwa ni mtu ana pesa nyingi sana. Alikuwa ni huyu, alikuwa wa cement wa Mombasa.
Muhindi.
Aligonjeka ugonjwa, sijui ilikuwa ni kansa ama nini, unaambiwa hata kulala kwa kitanda hawezi kulala. Anakaa kwa ile kiti yake tu ndo analala pale. Na ni hata sio bilionea, ni trilionea. Pesa ile alikuwa na, amejaribiwa na madaktari wote kumtibu ikashindikana. Lakini pesa ni kama maji, lakini hata kwa kitanda kwenda kulala hawezi.
Kitanda chake.
Wewe unalala mpaka hata unajisahau usiku. Kuna watu hata usiku hawalali, wanaona mwizi watakuja. Ameweka fence ya stima, ameweka umbwa, ameweka watchman, ako na bunduki tatu na bado halali usingizi.
Akisikia parapara anaamka, anaangalia kuna mwizi amekuja. Lakini we hapa kijiji unalala mpaka unang'orota, hata unaweza bebwa ukatupwa huko.
Unaamka saa 3.
We shukuru Mungu. Sikiza 51 56 teremka.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sikuumba majini na watu ila watupate kuniabudu.
Tupe mambo.
Sitaki kwao riziki wala sitaki wanilishe.
Teremka.
Kwa yakini Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji wa riziki mwenye nguvu madhubuti.
Mwenyezi Mungu ndio mtoaji wa riziki na huwa anaibalance hiyo riziki. Sasa usione kila mtu ati ana mali ndio ana raha ama ana maisha mzuri, hapana. Sio kuwa na mali ndio una raha na maisha mazuri. So shukuru Mungu namna ulivyo. Labda wewe mwisho kwenda hospitali labda unaweza hesabu miezi kadhaa, lakini kuna mtu kila wiki lazima aende hospitali kufanyiwa kitu inaitwa dialysis. Anaenda kutolewa nini huku figo zimeleta shida.
Ana private
Anakimbishwa mnaita India, analetwa, akikaakaa anakimbishwa India, analetwa, na akija hapa lazima awe na private doctor wake anatembea naye.
Mwingine chakula chake anachokula mpaka
Lazima kipimwe na nini. Wewe shukuru Mungu, wewe ni tajiri mkubwa sana. Usiangalie kama pesa ndio utajiri, hapana. Afya ndio utajiri mkubwa sana katika mwanadamu. Mwanadamu ukiwa na afya uko na utajiri mkubwa mno. Kuna mtu anakuambia afadhali mimi niwe maskini lakini niwe na afya, kwa sababu kila wakati dawa hii, dawa hii, hata mwili imedhoofika. Shukuru Mungu. Una swali lingine?
Hapana.
Asante, karibu sana. Kidume, nafasi ya kwako. Na mimi wananiita karibu. Swali moja mbili huwezi kosa.
Wala sina swali.
Basi mimi na swali moja kwako, wala usiogope. Ai, kwani una nini? Simama hapa, usihepe. Mimi wananiita Salim.
Inaitwa Mwaneki.
Mwaneki. Mwaneki Muislamu Kristo?
Kristo.
Mkristo. Asante. Umesema una swali ya kuwauliza Waislamu?
Sina hata.
Asante. Mimi na swali, mbona Mwaneki ulichagua ukawa Mkristo au kuchagua ukawa Muislamu au ukachagua dini nyingine?
Nilizaliwa hapo tu.
Oh, so wewe ulizaliwa pale, so wewe ni innocent inheritor. Wewe ulizaliwa na ukainherit. Je, usaichukua muda wako ukausoma Ukristo?
Wala.
Yaani hiyo miaka yote hujaisoma Ukristo. So hata hujui kama inakupeleka motoni au inakupeleka wapi, huna habari.
Hapana.
Huna habari kabisa. Asante sana. Na hii ndio matatizo yamo katika wanadamu. So unafaa unapopata kitu lazima ukisome ndio ukijue. Usifuate tu kitu blindly. Unaweza fuata ukaingizwa motoni. Unanipata vizuri? Unapofuata kitu angalia, kwa mfano Uislamu sasa kidogo ukasikia. Hebu sikia Uislamu inasemaje? 626 Qur'an. Tumsaidie Mwaneki. Yeye ni innocent inheritor. Hatuwezi kumlaumu.
Atasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Na hii dini ya Uislamu,
Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Yaani Uislamu ndio njia ya Mungu iliyonyooka, haina shortcut. Na ukiwa Muislamu cha ajabu, hata saa hii ukiwa Muislamu hii saizi huko lazima usome Uislamu. Kwa sababu Uislamu hakuna mambo ya kuinherit Uislamu, hakuna. There is no inheriting Islam, hakuna. Ati mimi nimekuwa Muislamu, babangu alikuwa Muislamu ndio mimi Muislamu, hakuna kitu kama hiyo. Unapelekwa madarasa, unasoma Uislamu wako. Mtoto anapelekwa anaenda kusoma hiyo Uislamu.
Hata Mwarabu.
Ndio ajue. Hata Mwarabu akizaliwa ni Muislamu anapelekwa madarasa akasome Uislamu, asiseme nilinherit kwa baba, asome ajue ni nini hichi anachokifuata. Lakini nyewe Wakristo innocent, wewe unafuata tu, ulipata wazazi ukafuata, hujachukua time yako kusoma, lakini unaenda standard 1, unaenda mpaka form 4, unaenda mpaka university, uko na time ya kusoma hizo vitabu, lakini kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu huna. So Mwaneki, karibu sana katika Uislamu.
Sawa, asante.
Karibu. Wakati wowote ukiwa na time karibu. Sawa? Uwanja tujue. Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Kim.
Eh?
Kim Kimani.
Kim, asante sana. Muislamu, Mkristo?
Kristo.
Asante. Swali gani leo ulikuwa umejiandaa kuwauliza Waislamu? Tuko hapa kufunzana, wala usione ama nini. Tuko kwa ajili ya kufunzana, na ukipata haki unafuata. Naam.
Wacha tu ni Lord.
Una road baso bado. Asante sana. We Kimu, umesema Mkristo, we pia ni wa kuzaliwa ukafuata ama umesoma soma Ukristo?
Mimi nimesoma.
Umesoma Ukristo? Asante. Hivi Yesu alikuwa akienda kanisa gani?
Yesu?
Alikuwa akienda kanisa gani kama umesoma Ukristo?
Yesu alikuwa anaenda kwa kanisa lakini haijasemwa ni gani kwa Biblia.
Asante. Wapi inasema kwa Biblia Yesu alikuwa akienda kwa kanisa? Andiko gani hiyo tuione? Hata isiseme ni Katoliki ama iseme SDA, lakini iseme Yesu alikuwa akienda kwa kanisa. Imeandikwa wapi kwa Biblia? Maanake nimetafuta mimi nikakosa. Ukinisaidia itanisaidia vizuri.
Yesu alienda kanisa.
Ndio nauliza andiko gani kwa Biblia ambayo inasema Yesu alikuwa akienda kanisa? Ndio tuweze kusoma katika hiyo.
Andiko yenyewe ndio imenipotelea, lakini ile naweza kueleza venye kulienda, venye aliendanga kwa kanisa.
Ai. So andiko huna.
Andiko inanipotelea iko.
Mbona Biblia inasema Yesu aliingia nyumba mbili tu, 18 19 kitabu cha Yohana. Biblia hakuna mahali inasema Yesu aliingia kwa kanisa. Imesema ameingia nyumba mbili tu, 18 19 ama 19 18 kitabu cha Yohana.
18 19. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake.
Yesu akaulizwa habari za wanafunzi wake
na habari za mafundisho yake.
Na habari za mafundisho yake.
Yesu akamjibu.
Yesu akajibu,
mimi nimesema na ulimwengu waziwazi. Siku zote nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu wakusanyikapo Wayahudi wote.
Anasema yeye siku zote anafundisha katika sinagogi na katika hekalu. Hakuna mahali anasema nimefundisha kwa kanisa.
Kanisa ndio hekalu.
Kanisa ndio hekalu. Kuna andiko ambayo inasema kanisa ni hekalu sehemu yoyote?
Kanisa ni kama hekalu.
Oh, so kanisa ni kama hekalu. Lakini nikiangalia kwa Biblia ibada ya kanisa na ibada ya hekalu mbili tofauti. 11:1 Ufunuo wa Yohana. Hebu angalia ibada ya hekalu.
11:1 Ufunuo.
Uniambie kama hizo ibada inafanyika kanisani.
Nikapewa mwanzi kama fimbo.
Nikapewa mwanzi kama fimbo.
Na mmoja kaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu.
Asante.
Na madhabahu na hao wasujuduo humo.
Naambiwa katika hekalu watu wanasujudu. Maana yake wanapeleka nyuso chini. So ibada ya hekalu tunaambiwa watu wanasujudu. Sasa swali, kanisani muna sujudu?
Tunapiga magoti.
Magoti na kusujudu ni vitu mbili tofauti. Kusujudu maanake nini? 34:8 Kutoka. Sikiza, kusujudu maanake nini? 34:8 Kutoka, usikie kusujudu maanake nini? Kusujudu na kupiga magoti vitu mbili tofauti.
34:8 Kutoka inasema Musa akafanya karaka.
nini? Musa akafanya karaka, ndio tunaita sisi rukuu hivi. Wanaita karaka.
Akainamisha kichwa chake hata nchi.
Akainamisha kichwa chake. Ukisikia hata nchi, nchi ndio hii. Akainamisha kichwa chake hata nchi, akafanyaje?
Akasujudu.
Akasujudu. So kusujudu ni kuinamisha kichwa hata wapi?
Amesema hebu rudia hapo.
Rudia.
Ardhi ni jina la Kiarabu, sio Kiswahili. Inasema mwalimu wangu, Musa akafanya karaka.
Musa akafanya karaka.
Akainamisha kichwa chake hata nchi.
Akainamisha kichwa chake hata nchi.
Akasujudu.
Akasujudu. Nchi ndio hii. Kuna watu ambao hawakuenda shule, anauliza nchi nini? Nchi ndio hii, ndio inaitwa nchi. Na ndio kunaitwa nchi, mbingu na nchi. Sasa kuna watu ambao hawakuenda shule, hawajui ardhi ndio nchi. Unajua shule ilitusaidia na kulikuja shule ya bure. Unaona eh? So kusujudu ni kupeleka mpaka chini na pia kuenda sakafuni. Sakafu si unaijua? Sakafu unajua iko wapi?
Sakafu. Ni floor.
Ni floor. Sikiza 7:3 Nyakati. Lazima uende mpaka floor ndio inaitwa kusujudu.
7:3.
7:3, mwalimu wangu nasema kwenye kuandika. Wakatazama wana wa Israeli wote waliposhuka ule moto.
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto.
Utukufu wa Bwana ulipokuwa juu ya nyumba.
Utukufu wa Bwana ulipokuwa juu ya nyumba.
Wakasujudu kifudifudi hata nchi sakafuni.
Wakasujudu kifudifudi hata nchi sakafuni. Sakafu. Sasa kama nchi inakupiga chenga, sakafu. Wakasujudu mpaka nchi sakafuni. Wakafanyaje?
Wakaabudu.
Wakaabudu. So kuabudu mpaka upeleke uso wako chini. So katika hekalu na ni moja iliyojengwa na Nabii Suleimani, iko mpaka leo, inaitwa Masjid Al-Aqsa, ndio inapiganiwa na Wafalestini na Waisraeli, iko pale Jerusalem. Ndio Yesu alikuwa akienda kufanya ibada, na wanaoingia kufanya ibada pale ni Waislamu na pande moja Wayahudi wamekata, wale wanaitwa Judaism, sio Wakristo. Wakristo huwezi ona pale, kipatikana Mkristo ndani miaka 7. Manake Wayahudi wale wanaitwa Judaism, wale wanaenda kwa ukuta wanagongesha uso. Sijui kama usai waona we.
Yeah.
Unawajua eh? Hiyo ndio namba wana Mazionist hao. Hiyo Judaism ndio ile kiwango kubwa iko katika Israeli, wako almost 70%. Waislamu ni 18 to 20%. Christianity ni 1% ambao ni wale labda wamekuja kutembea kule Na kufanya kazi.
na kufanya kazi.
Israeli hapa. Jews wenyewe ni 18% to 20% Waislamu. Enda fanya research yako uangalie. Lakini Christianity kule ukipata bahati mbaya, na ndio unaona makao makuu ya Wakristo hawawezi weka Israeli, Katoliki wameweka Italy. Utauliza swali njoo, usiwe na wasiwasi. Wacha nimalizane na huyu asilimu alafu nawe ndio unarudi. Unapata vizuri eh? Una swali nyingine?
Sasa nauliza aje? Na nyinyi Waislamu mnafaa aje kuabudu Mungu sasa?
Sisi tunaabudu Mungu hivi 22:78 Qur'an, 77 Qur'an. Yaani wewe ukiuliza swali majibu yapo. Tupe vitu.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, salini,
Enyi mlioamini, tunaambiwa tusali. Ndio unasikia Muislamu anasema naenda kusali.
Rukuuni,
Tuna rukuu namna hivi, Allahu Akbar hivi. Unanyosha mgongo vizuri eh?
Na sujuduni,
Na tunasujudu, tunapeleka paji zetu za uso chini,
na mwabuduni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Hapo ndio tunafanya ibada na tunamwabudu Mwenyezi Mungu, na tunaambiwa tukimaliza tufanye mema. So tukiabudu ibada yetu, tukiingia msikitini tunaenda kusujudu. Msikiti ni sehemu ya sijida, watu wanaenda kusujudu, ndio inatokana na neno masjid, sehemu ya kwenda kusujudu. Tunapeleka nyuso zetu chini, awe governor awe nani, na hakuna kiti ya special guest katika msikiti. Ukipata viti unaweza pata msikiti kuna viti kama 5 au 6, ni kwa ajili ya wale watu walemavu.
Okay.
O disabled, si unajua?
Sasa swali ni hii.
Lete baba.
Nyinyi Waislamu mnasema mnamfuata Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
na sisi tunamfuata Yesu Kristo.
Sijapata Qur'ani 3:31. Utanipatia wapo wa Kristo wanafuata Yesu? 3:31. Mbona vitu vidogo hivi? 3:31.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tupe vitu.
Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu,
Tunaambiwa ikiwa tunampenda Mwenyezi Mungu Basi tunaambiwa tumfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
basi nifuateni.
Sikiza vitu.
Hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni.
Hapo Mwenyezi Mungu atatupenda
na atakugufirieni madhambi yenu.
Na Mungu atatugufilia madhambi yetu. Hiyo ni Qur'ani yetu. Funga Qur'ani. Sasa swali yangu ndogo, wapi katika Biblia Wakristo wanamfuata Yesu?
Acha nikuulize tu alafu uniulize. Mimi nitakuwa wa mwisho.
Nilikuwa nataka ndio tumalize hiyo swali kwa sababu katika Biblia sijaiona andiko Wakristo wanamfuata Yesu. Wanaomfuata Yesu wameandikwa kwa Biblia ni kina nani? 8:31 kitabu cha Yohana. Hakuna Wakristo wanafuata Yesu. Wanaofuata Yesu wanajulikana na waliandikwa ndani ya Biblia, sio Wakristo. Wakristo labda wao wanadandia gari ambao hawajui inaenda wapi, kwa sababu wanaomfuata Yesu wameandikwa. 8:31.
Basi akawaambia tena.
Basi akawaambia tena 31. 31 8:31 8:31.
31 Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mumekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Basi So Yesu anaongea na wale Wayahudi waliofanyaje?
Waliomwamini.
Je, kuna mahali Yesu anasema wale Wakristo walionikubali? Utakuja kuuliza swali. Ngoja kwanza. Kama hajui, gojeni kidogo tu, tusiwe na jazba. Wewe kwanza nilikupatia nafasi au kuchukua nafasi. Unanipata kidogo? Ngoja kidogo, gojeni kidogo. Msianze kuwa na jazba. Sasa ngoja, huyu anasema mpe nafasi yake amalize, alafu na nyinyi muje. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Wala isiwe na wasiwasi. Ngoja, una swali lingine?
Sasa swali yangu sasa mmenichanganya sasa.
Asante. Aya, asante. Aya, kuja kaka sasa. Outside camera hiyo ni uongo na hiyo ni ukora. Utaki kuwa kwa kamera kwa sababu najua unataka kuzungumza ukora na wizi. Unapozungumza ukweli unatakana uonekane na watu wote umezungumza ukweli. Mbona kanisa wanaweka kamera? Mbona kanisa wanaweka mpaka TV? Sasa usije ukadanganya watu.
Mbona uko hadharani hapa?
Mbona uko hadharani, siuende ukakae kwa siri? Ukiona mtu wa siri muongo.
Wewe unatoka usiku.
Haya karibu brother hapa. Karibu hapa. Si unaona? Wakora. Maanake mkora anaogopa ukweli. Sasa tulia, utaenda uulize sehemu nyingine. Hapa lazima ufuate protocol, tujue unauliza nini, ili tukienda kuulizwa ima na serikali tujue huyu mtu aliuliza nini. Asanti. Haya, enda ufungue yako uweke, haina shida. Asanti sana. Asanti sana.
Sasa tunataka mambo ya private, wewe kajificha.
Haya. Haya, hakuna shida. Haya, mwalimu endelea sasa. Haya, swali. Lete swali.
Sasa swali ilikuwa ni hii. Wewe si unaendanga msikiti?
Agoja kwanza, Biblia nadhani sio ya mama yako ama ya babako. Biblia ni ya watu wote. So sijui unaudhika nini? Maybe uende uandike ya kwako ndio iwe na uchungu.
Na ulikuta ikiwa imeandikwa.
Na ulikuta imeandikwa. So kama wewe una interpret, enda uinterpret yako. I don't know kwa nini mtu anakuwa na bitterness wakati anaweza chukua Biblia na akafungua na akaendelea. Kwa sababu sio ya mtu, usiwe na wasiwasi. Alete swali.
Sasa wewe unaendanga msikiti?
Mimi naenda msikitini, naenda msikitini vizuri sana.
Sasa swali ni hii. Wapi Mtume Muhammad alienda kwa msikiti na akasujudu kwa hiyo njia umenionyesha? Kama unamfuata.
Nani Muhammad?
Unamfuata Muhammad. Wapi yeye akaingia kwa msikiti na akasujudu kwa hiyo njia umenionyesha?
Asante, tulieni hapo, tulieni hapo. Kuna swali inaulizwa vizuri sana. Kuna swali, hebu nini kidogo tusije tukanini. Haya, ngoja, rudia swali.
Nimeuliza aje? Wewe unaendanga msikiti?
Mimi naendanga kwa msikiti.
Sasa swali ni hii. Wapi unaniambia unafuata Mtume Muhammad?
Kabisa 100% namfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wapi Muhammad akaingia kwa msikiti na akasujudu kwa hivyo venye umenionyesha?
Swali Asante, swali nzuri sana. Wapi Muhammad akaingia kwa msikiti? Qur'ani 17 anza 1 baba. Pole pole tumpe vitu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Utukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka mja wake usiku mmoja tu kutoka msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas Palestine.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingia msikiti wa Maka na akaenda mpaka msikiti wa Baitul Muqaddas Palestine.
Umesema hivyo?
Kwani inasemaje? Piga fanusi yake baba tu nini pole pole asikie.
Si ajabu Mwenyezi Mungu kumpeleka mtume wake sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka mpaka Shamu na akamrejesha katika baadhi ya saa za usiku huo huo.
Asante.
Na kumuonyesha alimuonyesha. Leo binadamu Mwenyezi Mungu amewawezesha haya kuzunguka ulimwengu mzima na kurejea kwa saa chache tu.
Asante.
Na yeyote haya ni kwa ajili ya kuonesha ukweli wa Qur'ani, kuwa Qur'ani haisemi jambo ikabainika kuwa ni jambo la uongo.
Asante. Tumeambiwa utukufu ni wake yeye aliyempeleka mja wake. Mja wa Mwenyezi Mungu anajulikana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alijenga msikiti akiwa hai huko Madina mpaka leo, na mahali Mtume amezikwa ni sehemu ya msikiti. Ni kitu iko wazi, hata haina mjadala wa kuweka. Mpaka mahali Mtume amezikwa, amezikwa Madina, msikitini ya Madina. Na yeye ndio mwenye kujenga msikiti ya Madina wakiwa na maswahaba, na Mtume alikuwa akienda msikiti wa Maka huko live kabisa.
Lakini hatujaonyeshwa akisali kama
Oh, unataka akiswali 48:29 Qur'ani akiswali sasa. Lazima tukuonyeshe kitu. Unajua ukweli inauma, lakini ndio hivyo, ndio dawa.
48:29. Wapi Muhammad akiswali?
Muhammad, bismillahir rahmanir rahim. Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Teremka sasa usikie akiswali.
Na walio pamoja naye wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri.
ni Asante.
Na wenye kuhurumiana wao kwa wao. Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu pamoja. Huyu Muhammad na hawa wafuasi wake wana rukuu pamoja na kusujudu pamoja.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja.
Sikiza, kwanza wana rukuu na wanasujudu pamoja, huyu Muhammad na wafuasi wake. Teremka.
Wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Tupe vitu.
Alama zao si katika nyuso zao kwa taathira adhari ya kusujudu. Huu ndio mfano wao katika Taurati na mfano wao katika Injili umetajwa hivi.
Ndio hiyo. Muhammad na wafuasi wake wanarukuu na wanasujudu pamoja.
Sawa.
Oh, mbona unapotea? Karibu hapa.
Bwana, mbona umeenda hata huagi? Umeshamaliza kurudi.
Mimi karibia hapa. Mimi wananiita Salim.
Naitwa Brayo.
Asanti. Brayo Muislamu Kristo.
Mimi ni Mkristo.
Asanti. Weka swali kwa meza tulisikie.
Okay. Ni nini maana ya kusujudu?
Nini maana ya kusujudu? Kusujudu sisi tumeelezwa ndani ya Qur'ani ni kupeleka paji ya uso mpaka chini. 48:29 Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kusujudu.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri.
Asante.
Na wenye kuhurumiana wao kwa wao. Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja
na wanasujudu pamoja
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Asante.
Alama zao,
ukisujudu kuna alama inatokea. Alama zao
si katika nyuso zao kwa taathira adhari ya kusujudu.
Hii katika nyuso zao kwa taathira athari ya kusujudu. Angalia hapa, hii inatokea kwa sababu ya kuguzisha uso, ndio tunaambiwa wanasujudu. Athari yao hii katika nyuso zao kwa athari ya kusujudu. Unapoguzisha kichwa chini panatokea alama. So kusujudu kupeleka uso chini kulingana na Qur'an.
Kulingana na Qur'an, si ndio? Lakini kulingana na Kiswahili, Hii ni Qur'an yenu.
Kulingana?
Sasa Kiswahili yetu sisi sote.
Si ndio amekuelezea kwa Kiswahili?
Si tumesoma kwa Kiswahili ni kusujudu, maana yake kupeleka uso chini. Unaona taathari, athari.
Nani ako na simu hapa tafute kusujudu ni nini?
Kwa lugha gani?
Kwa
Kiswahili.
Si ndio mwalimu anaongea Kiswahili hapo?
Kwani ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe umeniuliza kwa vitabu, nikakupatia kwa vitabu.
Ni kitabu kutoka kwa Qur'an. Sasa Kiswahili. Hebu.
Sujud.
Oh, tuonga.
Sasa unataka tu
Forehead, nose, both palms, both knees and toes on the ground in humility and submission into the ground.
Hebu rudia tena.
Hebu rudia ama
Sauti kubwa.
Unaona kwa Kizungu ni S.
Hebu lete aone. Najua labda anaweza sema tunasoma mambo yetu.
Mambo yetu hapa.
Angalia sujud maana yake, hebu soma.
Si usome.
Kusujudu sio sujud.
Sujudi ndio hiyo.
Hii umeandika sujud. Mimi nataka Kiswahili.
Kusujudu ndio hiyo.
So angalia, angalia, hakuna shida. Angalia, hakuna shida.
Hii ni Kiarabu, mimi nataka Kiswahili.
Hakuna shida.
Kwa Kizungu ni sujud, kwa Kizungu ni spell.
Chukua Kiswahili.
Kudili na ndugu zetu wa Kristo pia kuna kazi, kwa sababu ni kibarua, maanake lazima umfunze mpaka lugha, umfunze kila kitu.
Kibarua.
Namfunza lugha kwa sababu hajui kufunza mtu lugha.
Sawa, wacha nifunze, wacha
Ngoja kijana, unajua kuna watu ambao hawajaelewa. Ukiambiwa ngoja kidogo kidogo kakangu, ukisikia kufunzwa si kumaanisha we ni mjinga, na kila mtu anafunzangwa.
Okay. Si ndio?
Hata mimi nikienda university nitafunzwa. Unajua nashangaa mwingine anaongea nje.
Leta maana, achana.
Oh, kumbe wewe msomi, wewe unajua. Sasa ndio natapenda kudili na watu wasomi. Si unaona yeye alalamiki? Tunafunzana. Sasa unamfunza mwingine anaongea huko nje.
Leta maana ya kusujudu.
Ndio nataka nikuangalilie. Hey, kusujudu.
Sitaki kusujud. Hii ni Kiarabu.
Wacha, hakuna shida. Tutapata tu. Tutapata vyenye wanaleta. Taangalia wanasema nini.
Si unaona? Hebu soma. Inasema imetokana kwanza na Kiarabu hiyo kusujudu.
Soma kwa sababu
Angalia usinini, inasema kusujudu maana yake kujitoa na kujinyenyekeza kabisa mbele ya Mungu. Neno sujud limetoka Kiarabu. Sujud maana yake kusujudu kwa lugha kuinama na kuweka sehemu saba za mwili chini. Unaona eh? Hii sio mimi nimeweka. Ngoja kwanza tuende pole. Sehemu hizo saba ni paji la uso ndio inaanza kusujudu. Paji la uso unaweka chini, pua unaweka chini, mitende na magoti na vidole vya miguu vinakuwa viko chini. Sasa Tumekupeleka kwa si unaona?
Sehemu saba hizo.
Ndio napenda wasomi. Mwingine anasema usimfunze, angejua wapi huyu? Maanake yeye hataki Qur'ani, anataka kamusi. Sasa amekinai. Sasa karibu brother. Tuko kuelimishana, tuko kubishana. Na ukisikia nifunze hakuna maana ati wewe ni mjinga, hapana, tunafunzana. Mimi wananiita Salim kijana.
Austin Wanyama.
Wanyama mwenyewe. Jina kubwa hiyo Wanyama. Tukilisikia hapa Kenya tunalijua. Upande wa mpira mambo ya wanyama tunajua. Swali gani uko nalo kwa leo?
Umesema Wakristo wanafuata Mungu kutojua, maybe wanafuata tu kwa gari si lao, si ndio?
Sio wewe. Usije ukadandia kitu ya mwingine. Ngoja kwanza. Mimi sijasema hivyo, tumemalizana na huyu. Usije ukadandia mambo ya watu wengine.
Okay.
Ngoja nataka nimweke sawa, usiwe na wasiwasi. Labda unazungumza ule kijana alikuja akaniambia yeye ni Mkristo, nikamuuliza, je, umesoma Ukristo? Akasema mimi sijasoma, mimi nilizaliwa nikafuata. Nikamwambia ni hatari sana kufuata mambo kwa sababu tu umezaliwa. Ni vizuri usome, ndio ukiulizwa unajua namna ya kumwelezea mtu bila kusema nilifuata wazazi wangu. Nikamuhusia aende asome. Nikamwambia katika Uislamu watoto wetu hawafuati Uislamu kwa sababu sisi tumewazaa katika Uislamu, tunawachukua tunawapeleka madarasa wasome ndio wajue Uislamu maana yake nini. Pata vizuri? So uliza swali, wachana hayo.
Swali langu lilikuwa tu hapo, juu nilikuwa nataka kuuliza.
Labda hukusikiza vizuri. Mimi nilimuhusia tu aende asome. Na kusoma sioni kwa nini mnakasirika nikiwaambia watu wasome.
Na
Elimu tunasema, na elimu haina mwisho. Hata mimi ni mwanafunzi naendelea kusoma. Alafu knowledge is power. Soma ukipata kitabu yote na usiwe umewekwa kwa box. Ukipata Qur'ani chukua nenda soma. Ukipata kitabu ya gitaa chukua nenda soma. Elimu nzuri. Sio unajiwekea kwa box kamoja ati mimi najua hivi na kwama na hivi. Hapana, soma, fungua akili yako, soma.
Ni hivyo tu basi.
Hauna swali sasa. Mbona usijiunge uwe Muislamu?
Oh, haiwezi. Haiwezi.
Unakwama unakwama kwama wapi?
Juu babangu mwingine amewahi kuwa Muislamu. Mimi nilikuwa far away, nikakuja kawa shaziko, unaona?
Oh. So wewe unaogopa Ni saa kuelewa.
Disco matanga.
Mwache tulia hapa. Kumbe wewe babako mmoja alikuwa ni Muislamu, ulikuwa mbali, ulipofika ukapata saa zikwa, hakuna mambo ya kula kuku, hakuna mambo ya kuenjoy. Yaani ulikuwa unataka mtu akifa
Umezoea lazima maybe hadi tuliomba hata siku mbili tatu, wakakataa, wakatupea tu mbili, unaona?
Hata hiyo mbili walifanya favor sana, kwa sababu mtu akifa mambo yake yameisha. Kama kuna mtu wa familia yuko pale, mmoja ama wawili, anaruhusiwa aende akastiriwe, yazikwe. Sawa eh? Kwa sababu ukiweka mwili na kuweka pia gharama nyingi, na inaenda kinyume kuoza ile mwili mpaka siku ya kuzika inabidi mtumie marashi mingi na mambo mingi, kwa sababu mwili saoza. Unanipata vizuri? Na mtu akifa ni vizuri astiriwe, na pia Biblia inasema hivyo. Sasa wewe ungesema Biblia pia ilikosea 5:5 Matendo ya Mitume.
Wewe ukitaka kumuona mtu muone akiwa hai.
Kama wewe unataka kuona mtu muone akiwa hai. Nyinyi mnagojea mtu akufe ndio uende ukamuone. Kwa nini saa hii ako hai usichukue fea yako, nenda ukae naye wiki moja muenjoy nini? Lakini mtu akifa ndio unasema usizike na kuja ili ufanye nini? Na mtu asaenda. Na labda mtu amekaa hospitali mwaka mzima hujaienda kumtembelea hata siku moja. Lakini akifa unasema ati awekwe ndio uende. Hiyo ni madharau kwanza. Angalieni watu hata wakati wako wagonjwa. Angalieni watu wakati hali zao ni ngumu. Leo unapata mtu hapa anatembea hana chochote, hana namna yote, lakini mandugu zake, baba zake ni matajiri wakubwa mno. Lakini akifa unasikia ule ndugu yake anasema nitanunua sanduku ya 300,000. Na kumbe jamaa amekufa kwa ajili ya njaa. Sasa imemsaidia nini huyu?
Na suti anagabaiwa ya 30,000 naambiwa 30,000.
Alikuwa anaomba chakula muda wote huo,
Na kumbe alikuwa anaomba chakula muda huo wote.
lakini akifa
Akifa masufuria yanajaa, ng'ombe inachinjwa, yani Ati asikusema wenu, hapana, nakupa mfano.
Anateseka. Huyu wetu
Kuna watu wanatokea.
Huyo wenu nilimtembelea tu, nilikataa tu kumtembelea.
Huyo wenu ulikataa kumtembelea wakati ako hai, mtembelee wakati ako hai mtu. Sikiza inasemaje? 5:5 Matendo.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Asante.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
Sasa huyu Anania tunaambiwa wakati alikufa hakuwekwa, vijana walikuja wakamweka katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Pia kuna mtu anaitwa Lazaro katika Biblia. Inasemekana alikufa, Yesu alikuwa mji wa jirani hapo. Ameenda tu raundi Yesu huko. Akaambiwa rafiki yako amekufa. Wakati anakuja akaambiwa tusamzika tayari.
Sasa unajua sahi time zinaenda.
Unaona?
Tuna evolve.
Oh, so nyinyi
Hiyo ilikuwa kisasi ya hiyo kitambo.
ya zamani.
So watu walikuwa wanazikwa hivyo. Sasa venye tunaenda ndo dunia inaenda.
Oh, so nyinyi mnaenda Wakristo mkiadvance.
Si watu wote.
Ah, sisi tuko pale pale tu.
Kitambo watu walikuwa wanatembea na ngozi. Wewe umevaa ngozi saa hii. Si hizi ni nguo.
Lakini maskini ndio huwa anawekwa siku nyingi, lakini matajiri wanasema
Tunaelewa kuvaa nguo hii. Ukisema watu walikuwa wanatembea na ngozi, tulia kidogo.
Na mati.
Nataka nikupeleke polepole. Watu walikuwa wanavaa nguo zamani, teknolojia ndio haikuwa imewafikia Waafrika wa pande ya chini. Nguo zilikuwako. Ukiangalia Nabii Daudi nani walikuwa wanavaa nguo. Ukiangalia wakati wa zamani mno, wakati wa Nabii Daudi makaratasi yalikuwako. Wakati wa Nabii Daudi wanaandikiana barua zilikuwa. Ni hapa kwetu Afrika iko imefika. Sasa sisi wa Afrika tulikuwa tuko nyuma kidogo, ndio unaona tulikuwa tunachukua ngozi ya wanyama tunatengeneza kama nguo tunavaa, which was the best. Pia ngozi ya wanyama kuvaa haina shida. Wao ni ile teknology wanachukua ile manyoya na nini wanatengeneza, na wengine makongo wanaenda wanaleta nguo. Ni teknology tu ilikuwa haijakuwa advance kwetu sisi. Lakini hapa Afrika tulikuwa tunatengeneza chuma. Mzungu hajakuja wala nani hajakuja. Tulikuwa tunatengeneza chuma hapa. Mikuki tulikuwa tunatengeneza.
Majembe.
Majembe. Teknolojia ilikuwa bado hapa Afrika. Usije ukatudharau vile kaka. Habari vizuri. So katika kuzika, kwanza mtu anazikwa kwa sababu mwanadamu yote anaanza kuoza. So ukimweka sana, ndio unaona ukiweka kule kwa friji lazima wakate hapa kwa paja, waweke dawa, kisha waweke zingine kwa mdomo, kwa sababu ataanza kuoza, ili kidogo zijaribu kuzuia huko ndani, kisha wamweke kwa fridge, alafu iongezwe kabisa iwe baridi kabisa, kwa sababu akiweka wekwa hivi ataoza, mtaenda kuchukua mfupa pale. Binadamu yote anaoza. Alafu wakati mnaenda kumtoa mnapigiwa marashi ya hali ya juu, kwa sababu anajua akigongwa na jua tu kidogo, insi zote zitakuja hapo kwa sanduku. Sasa hii kazi yote ya nini? Mtu akikufa anastiriwa, anawekwa kwa sanda, anaenda anazikwa.
Usumbufu wote huu.
Very simple, haina uzito. Unanipata vizuri? Na hawa manabii walikuwa wametufunza ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa kuwe na dharura.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dharura ikiwa mtu anawekwa, kwa mfano labda kama ile shule iliyoungua, mtoto wa Kiislamu alikuwa wakaungua, wakasema lazima kufanywe DNA, hiyo inaitwa dharura, emergency inatokea. Mtu amepigwa risasi, wamechukuliwa, wamepelekwa City Mortuary, lazima serikali wafanye ile sijui nini, watoe hiyo risasi wafanye nini, hiyo inaitwa dharura imetokea. Watu wamekufa halaiki, identification ya miili inatake labda siku 7 siku nini, hiyo inaitwa dharura. Lakini kama hakuna dharura yote, mtu amekufa, hakuna nini wala nini inayozuia, anafaa aende astiriwe. Na mimi nimefurahia na viongozi wengine wa Kikristo, sio wa Kikristo, viongozi wengine nimeona walisema hata wakifa wasimalize masaa 72. Sababu wasajua wakikaa sana, na ni viongozi na wana uwezo. Tumeona juzi recently kama wawili hivi walisema nikifa nisimalize siku 3 nizikwe, which is best, na haikuwa na mambo mingi. Lete swali lingine.
Zimeisha.
Zimeisha kabisa. Uko tayari kuwa Muislamu?
Hapana.
Bado.
Hutaki kuwa kama babako?
Asante. Utaki kuwa kama babako? Alikuwa babako mdogo ama babako mkubwa?
Mdogo.
Babake mdogo ndiye alikuwa Muislamu. Mwenyezi Mungu amjalie Janna Firdaus.
Amin, amin.
Na Mwenyezi Mungu amuondolee adhabu ya kaburi.
Amin.
Sasa wewe kama unataka watu wakifa wawekwe ndio uende uwaone, enda uwaone wakiwa hai.
Kwa sababu mtu akiwa hai ndo anaweza kukubariki, mtu akiwa hai ndo anaweza kusaidiana kwa mawazo. Mtu akiwa amekufa hawezi kukusaidia kwa wazo wote.
Mpelekee chakula akiwa hai.
Mpelekee chakula, mpelekee suti, mpelekee nguo akiwa hai. Ukiwa hai ndo anaweza kukubariki hata kama ni babako. Akiwa maiti hawezi kukubariki. Haya, karibu brother. Nafasi ya kwako. Msije mkapenda mtu wakati ameondoka. Pendeni watu wakiwa hai. Pelekee nguo, pelekee kiatu, mpelekee nini, ile uwezo unaweza. Wewe unasubiri mtu akufe useme utanunua suti ya kazi gani shwari? Si mtu aniletee hiyo kasuti saa hii nivae. Wewe unasubiri nife ati ndio ukuje useme nasimamia chakula hii mazishi yote. Si unipatie hiyo nikule saa hii. Labda mtu anakufa na njaa, kaka wananiita Salim. Mbona kwani kuna corona ama ni nini?
Ninja hapa.
Niko sawa.
Eh?
Niko sawa.
Uko sawa. Unajua umepiga ninja sasa. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Kevo.
Kevo, asante. Muislamu, Kristo?
Mkristo.
Asante, injika swali, usiwe na wasiwasi.
Kwa swali yangu ni kwa Ukristo sisi tukifunua Biblia, unajua nasikia fununu about Biblia na Quran. Wakati tunafungua Biblia, ngoja bado sijaanza sija nini.
Andiko gani?
Sisi tunafungua Biblia hivi, si ndio? Na Quran nasikia inafunguliwa opposite like this one. So unajua, sinaona kuna kinyume.
Ndio swali yako hiyo.
Hiyo ndio swali yangu.
Asante. Qur'ani tunaanza right, mkono ya right ndio hii. Tunaanza right tukienda left. Nyinyi mnaanza left mkienda right. Sisi kila kitu tunaambiwa tuanze right. Hii ndio right. So tunaanza clockwise hivi, tunafungua tukienda left.
Clockwise.
Sisi hatuanzangi vitu yetu kwa left.
Nyinyi ndio mnaanza kinyume.
Unanipata vizuri? Kwa choo ndio tunaingia kwa mguu ya left. Unanipata vizuri eh?
Kutoka kwa mguu.
Unanipata eh? Sasa usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Utakuja uulize. Sasa wewe ukija mbona vitu viko wazi? Usinikorofisha wakati niko na huyu. Namalizana naye uje uniulize andiko ya kuingia kwa choo na mguu ya left. Takuonyesha, usiwe na wasiwasi. Wewe mbona tupo?
Tuendelee.
So ndio nakueleza sisi Waislamu kila kitu, kula chakula tunakula na mkono wa right. Hii ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mambo tumefundishwa katika hadithi. Unanipata vizuri eh? Tunaanza kitu na mkono wa kulia. That's why Qur'ani inafunguliwa kuanzia kulia kwenda kushoto. Biblia inafunguliwa kuanzia kushoto kwenda kulia.
Lakini sio hiyo, ni maombi ya Mungu juu unajua si hata mimi natumia right.
Sasa si tunaanzanga right hivi tukienda left. Sasa Biblia inaanza left, hii ndi left hii.
So hivi
Hii ukifungua na right utakuwa kinyume.
Ndio unaona sasa ndio unaona inakuja hivi. Lakini ukifungua na right, right inakuja hivi. Unanipata vizuri kwa sababu right ndio hii unafungua hivi ukienda hivi right.
no, mnatuchanganya kidogo.
Sijui shida yako gani.
Ukifungua right, you said right. Right when you open something, you use, yeah, this is my right hand.
Hebu fungua hivi, fungua Biblia na right. Fungua sasa.
I open this.
Sasa kwani unapeleka wapi huku?
Uone uko kinyume.
Wewe unapeleka wapi huku?
Unaona?
Wewe unapeleka right ama left?
Sinaona napeleka right.
Kweli hii ni kitu ya macho.
Wewe unapeleka left. Mkono wa left si ndio huu?
Mkono ya left ndio hii.
Sasa ndio unapeleka huku mkono wa left.
Sasa wewe unapeleka left.
Na nyewe mnapeleka hivi.
Ehe, tunapeleka hivyo.
Yeah.
Ndivyo hivyo sasa.
Unaanza na right ukienda left.
Mkono wa kuume na wa kike.
Tumeambiwa unaanza kwa mkono wa kuume ukienda mkono hii. Ndio tunafanyanga hivyo. Sijaona haina big issue pale.
Sawa, halafu ya pili, swali ya pili ni Wakristo, najua umeongea about Muslims, sasa acha tuongee about Kristo. Sio hata Wakristo, si tukienda church tunapiga magoti, unaona? Na time tuna hata Musa, unaona, hata Musa Exodus, unajua sifuatilingi Biblia lakini Exodus said when the Moses went to the mountain of the Lord, he bowed down and then he do what? You get?
Sina shida. Shida yako na swali yako iko wapi haswa? Kwa kupiga magoti mi sina shida na kupiga magoti. Swali yako haswa ni gani ndio tuipate?
Swali yangu na msini,
Because mimi ninavyojua huwezi piga magoti kabla ya kusujudu. Kwanza unaanza na kusujudu ndio upige magoti. 95:6 Zaburi. Biblia hiyo amesema sasa.
Zaburi 95:6. Unasikia inaanza namna gani? Asikie utaratibu inaendaje?
95:6 mwalimu wangu. Njooni tuabudu.
Kwanza inasema njooni tuabudu. Sasa tukikuja kuabudu tunafanya nini?
Tusujudu.
Kwanza tunaanza tunasujudu. Wakati wa kuabudu unasujudu. Ukimaliza kusujudu
tupiga magoti mbele za Bwana alituumba.
Unaona? So ukimaliza kusujudu hivi ndio unapiga magoti. Haina shida. Lakini Biblia inasema kwanza sujudu. Kusujudu tumeangalia na kakangu mpaka kwa kamusi ni kupeleka paji saba za uso wako chini, unapeleka chini vigaji vya mikono, viungo saba. Unanipata? Hii ni humbleness kwa Mungu. Leo askari ama mwalimu atakwambia piga magoti, lakini hakuna mtu anaweza kudhubutu kukwambia nisujudie, kwa sababu anajua kusujudu, kupeleka uso chini, hiyo ni out of context, hiyo itakuwa ni ya Mungu sasa. Lakini kupiga magoti, mwalimu anasema pigeni magoti. Hii ya kusujudu ni special kwa Mungu peke yake.
Hata shuleni mlikuwa mnaambiwa
Tupige magoti. Shuleni tumepiga magoti, tunapigwa viboko, lakini hakuna mwalimu atakwambia msujudu mbele yangu. Hata akisema hivyo anafukuzwa mpaka na headmaster, kwa sababu hiyo ni kitendo ambacho kinatokana na wanadamu kwa Mungu. So kupiga magoti haina shida. Lakini kwanza sujudu, piga magoti. Nafasi iko. Mbona mnaogopa kupeleka uso chini na hii uso itaenda kukuliwa na mchwa na unapeleka kwa ajili ya Mungu?
Lakini mimi hata kwa Biblia sijaisoma.
Unaogopa ukipeleka uso chini utaanguka.
La. Mimi hata kwa Biblia sijaisoma hiyo nini ati unapiga hadi
Basi enda usome 95:6 Zaburi, labda hukuangalia. Alafu jaribu kufanya research ya hali ya juu, usifuate tu yale mchungaji anayekueleza, because mchungaji anaweza kuwa ako na option zake na mambo zake, inafaa usome. Wewe ni mtu labda umesoma mpaka secondary, lakini kitabu ya Mungu unasema mimi sitaki kusoma. Inafaa unachukua time yako unasoma. Elimu ni knowledge.
Ni bora, lakini hata kanisa sijai sikia pa mchungaji akisema ati
Hizo huwezi pata. Hiyo hawezi kukuambia. Wale watu utapata wakifanya hivyo ima ni Wakorino. Wakorino ukiwaangalia most of time kuna wale ambao nisaiona mimi wakisujudu na alafu wanatoa viatu Wakorino. Pata vizuri, utawaona wakifanya hivyo. The Korino sijui Legio Maria kama wanafanya, I don't know. Lakini Wakorino nimewaona zamani. Siku hizi sijui kama wanafanya hivyo, kwa sababu Wakorino wa zamani hata wako wanaingia mahali wanafanya ibada na viatu, walikuwa wanaacha nje. Wakorino. Najua mimi nimelelewa sehemu ambao kuna Wakorino huko.
Wakorino si ni wa Kristo.
Ni Wakristo. Ni kwa sababu wao labda wamesoma hivyo. Alafu kuna watu wanaitwa Wakristo wa Coptic. Watu waweze kufanya Orthodox, waweze kufanya research ambao ni wa hapa Ethiopia, wanafanya ibada yao wanapeleka uso chini. Na ni Wakristo ambao wa kutoka hapa, na ndio naambianga watu wawe open, wasome Orthodox ambao wako hapa nchi ya Ethiopia, hata wale wako Kenya, hebu endeni muangalie ibada zao. So fanya research kakangu, kusoma kitu mzuri. Asante, ubarikiwe.
Amen.
Haya, karibu brother, nafasi ya kwako. Vitu ziko wazi. Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Fred.
Unaitwa Fred. Fred Muislamu, Mkristo?
Sasa hapo ndio kidogo kuna shida.
Kuna kizungumkuti.
Hapo ndio kuna kizungumkuti.
So hapo ndio kuna kizungumkuti. Wewe sio Muislamu wala Mkristo.
Eha, lakini nimezaliwa Mkristo.
Yaani umezaliwa Mkristo lakini uliachana na Ukristo ukabaki katikati.
Nikabaki katikati. Sababu yake ni hii. Ukiwa huyu mtoto, sisi wote tunaanzia hapa. Foundation yetu inaanzia pale chini. Mzazi wako atakuwa ndio mwalimu wako, ndio kila kitu atakuelekeza.
Kabisa. Hiyo nao ni ukweli.
Inafika umri fulani, huyu kijana hata ataanza kujiamulia.
Kabisa. Hiyo nao ni ukweli.
Sasa swali yangu okay, si swali.
Naam.
Nilikuja nikachunguza. Nimefanikiwa, nimeenda shule.
Naam.
Nikaambiwa Christianity ililetwa na mzungu akikuja biashara yake Afrika. Akakuja akatucolonize na akatufunza mambo mengine akitumia hiyo Biblia. Hiyo tukaweka kando. Na tumeona matukio yao.
Which is right, ni ukweli.
Ndio hivyo iko.
Christianity ililetwa na wakoloni wakati walitukoloni na wakatunyang'anya mashamba. Hiyo ni ukweli.
Islam ikakuja. Wale walikuwa wana biashara.
Waarabu walikuja wakifanya biashara zao. Naam.
Wakatuletea dini yao na kanuni zao.
Naam, wakati lakini hawakutucolonize.
Ah,
Uondoe hiyo. Sio kama wengine.
Subiri tu, subiri tu. Subiri tu.
Hebu tulia kidogo.
Subiri tu, tunaenda pole pole.
Nchi ngoja, nataka tuende kwa hatua, kwa sababu kuna wengine wanakale kamchemko, Hawajajua nani wamecolonize Kenya.
Tunaenda hatua kwa Hakuna mchemko.
Hata colonization ya Kenya hawana habari. Mwarabu haja colonize Kenya, wala haja colonize Tanzania, wala haja colonize nini.
Colonization mbaya. Sawa, wacha.
Tunajua nchi zote, tunajua nani walicolonize.
Nipe nafasi.
Asante.
Nipe nafasi.
Basa, pole.
Nipe nafasi. Colonization mbaya ni ya akili, hata si ya bunduki.
Tupe vitu.
Unaona? Walitucolonize zao na dini zao, Waislamu wakakuja wakatucolonize na ideologies zao, wakakuja wakatuambia jinsi ya kuabudu. Sisi wenyewe wa Afrika tulikuwa na means zetu za kuabudu, tulikuwa na Mungu na kila kabila, hata ukuwe Mjaluo kuna jina la Mungu kwa kabila lako. Tulikuwa